Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Na mnatumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na wahamiaji 68 wa Kiafrika wafa maji kwenye pwani ya Yemen. Netanyahu aapa kuwakomboa mateka kuliangamiza kundi la Hamas. Rais Trump amtuma tena mjumbe wake maalum Steve Witkoff kwenda nchini Urusi wiki hii. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mapigano yameanza tena karibu na Tei Hedida na mji wa Tala, huko milio ya risasi na milipuko ikisikika katika maeneo ya kati mwa Soida nchini Syria. Hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na mazingira iliyowekwa na mzingiro uliowekwa, ambapo barabara kuu inayounganisha Soida na Damascus imekatwa tangu Julai 20. Serikali ya Damascus imelaumu wapiganaji wa Druze kwa kufunga barabara hiyo, lakini shirika la waangalizi linasema ni makundi yanayounga mkono serikali yaliyodhibiti eneo hilo na yanazuia watu kusafiri ili kulazimisha wananchi kutii matakwa ya serikali. Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza kumtuma tena mjumbe wake maalum Steve Witkoff kwenda Urusi wiki hii, wiki moja tu baada ya kumpa Rais Vladimir Putin muda wa mwisho wa kufikia tarehe 8 mwezi huu kumaliza vita dhidi ya Ukraine. Trump amesema Warusi wana ustadi wa kukwepa vikwazo na kwamba Witkoff ataangalia hatua zinazowekwa kuchukuliwa. Mjumbe huyo anatarajiwa kuwasili Moscow Jumatano au Alhamisi, siku chache kabla ya muda huo kumalizika. Trump amesisitiza kuwa Urusi ilikaidi ataweka vikwazo vikali. Wakati huo Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema makubaliano ya Urusi ya kubadilishana wafunga 1200 ya kivita kufuatia mazungumzo yaliyofanyika Uturuki mwezi uliopita. Urusi bado haijatoa maoni kuhusu ziara ya Witkoff wala mabadilishano ya wafungwa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amedai kuwa kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas halitaki kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano wala kuachia mateka waliosalia wanaoshikiliwa huko Gaza. Kauli ya Netanyahu imewadia wakati wa ukosoaji dhidi yake ukizidi kuongezeka ndani na nje ya Israel, hasa baada ya video za mateka wa Kiisraeli wakiwa wamekondeana kwa njaa kusambaa mitandaoni. Moja kwa moja tunaungana na washirika wetu DW katika awamu hii ya pili ya matangazo, na tunaanza naye Bakari Ubena.
Palestina kutokuwa na nia ya kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano wala kuwaachia mateka kwa kuwa wanawatesa mateka hao kama walivyofanya manazi wa Ujerumani kwa Wayahudi.
וכשאני רואה את זה, אני מבין בדיוק מה החמאס רוצה.
Na ninapoona hili, ninaelewa kile ambacho Hamas wanataka.
לא רוצה עסקה, הוא רוצה לשבור אותנו באמצעות סרטוני הזוועה האלה, באמצעות תעמולת הזוועה השקרית שמפיץ בעולם, אבל אנחנו לא נשבר.
Hawataki makubaliano, wanataka kutuvunja moyo na video hizi za kutisha kupitia propaganda za uongo wanazoeneza ulimwenguni, lakini hatutavunjika moyo.
אני מתמלא בנחישות עוד יותר חזקה לשחרר את בנינו החטופים, לחסל את החמאס, לשחרר את בנינו החטופים, לחסל את החמאס, להבטיח שעזה לא תהווה איום על מדינת ישראל.
Nina ari zaidi ya kuwakomboa mateka wetu, kuiondoa Hamas ili kuhakikisha kwamba Gaza haitakuwa tena tishio kwa taifa la Israeli.
Hapo jana Netanyahu alitoa wito kwa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC kuwasaidia mateka waliopo Gaza kwa kuwapatia chakula na matibabu ya haraka baada ya Hamas kusambaza video zinazoonyesha mateka wawili wakiwa wamedhoofika. Danny Danon, balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa, amesema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litafanya kikao cha dharura kuhusu hali ya mateka wa Israel huko Gaza baada ya ukosoaji mkubwa kufuatia video zilizosambazwa na Hamas.
Ni Bakari Ubena. Tunasalia katika kanda hiyo ya Mashariki ya Kati. Machafuko mapya yaliyozuka katika jimbo la Sweida kusini mwa Syria yamechochea mvutano wa kimadhehebu kati ya wapiganaji wa Druze na Waarabu wa jamii ya Bedouin wiki chache baada ya makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano kufikiwa. Wakati huo huo, operesheni za kijeshi za Israel na uingiliaji wa kijeshi wa kigeni vinaendelea kuitikisa Syria. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria limesema watu wawili waliuawa katika mapigano hayo mapya karibu na kilima cha Tal Hadid jana Jumapili. Thelma Mwadzaya na taarifa kamili.
Machafuko hayo mapya yanatokana na mapigano ya mwezi Julai yaliyosababisha vifo vya watu 1400. Mapigano hayo yaliyohusisha wanamgambo wa Druze na makabila ya Bedui ya Kisuni yalisitishwa baada ya serikali kuingilia kati, lakini mvutano uliendelea kuchemka. Sasa mapigano yameanza tena karibu na Tal Hadid na mji wa Tala, huku milio ya risasi na milipuko ikisikika katika maeneo ya kati ya Sweida. Wakati huo huo, Israel imethibitisha kwamba vikosi vyake vya nchi kavu viliingia kusini mwa Syria mwishoni mwa wiki. Taarifa ya jeshi la Israel imesema wanajeshi waliingia katika maeneo manne karibu na milima ya Golan, wakakamata silaha na kuwahoji washukiwa wa ulanguzi wa silaha. Kuongezeka kwa shughuli za kijeshi za Israel ndani ya Syria kumewafanya baadhi ya wachambuzi kuhoji malengo halisi ya mkakati huo. Kiongozi wa Druze Sheikh Laith Al-Balus amezungumza kwa ukali dhidi ya vurugu zinazoendelea, akilaumu kikundi kidogo ndani ya Sweida kwa kuchochea mapigano na kuendeleza ajenda ya kujitenga inayoungwa mkono na mataifa ya kigeni. Alikataa kabisa wito wowote wa kuanzishwa kwa taifa la Druze, akisisitiza kuwa jamii hiyo iko pamoja na inapinga mgawanyiko wa aina yoyote.
إنه هني قسم قلة قليلة المحافظة حاولت إثارة النعرات الطائفية، وخلت تنفذ أجندة خارجية للمشروع الدولي، وهذا الشيء اللي سبب تفاقم الوضع.
Ndani ya Sweida kuna kikundi kidogo cha wachache kilichojaribu kuchochea mgogoro wa kimadhehebu. Walijaribu kutekeleza ajenda ya nje, mradi wa kimataifa, na hilo ndilo lililopelekea hali kuwa mbaya zaidi. Hapo ndipo machafuko yalipoanza.
قبل قليل في نفس الأمر، وهذا الشيء اللي خلى يكون كصامتين صوت بيطالب بالانفصال ويطالب بدولة درزية، وهذا الأمر مرفوض وأعلن عنه عدة مرات.
Walikuwa kina nani? Wale waliotaka kujitenga na kudai kuanzishwa kwa taifa la Druze. Hili lilikataliwa kwa nguvu. Wazee wa jimbo la Sweida wamelikataa na hawakubali mradi huu, na wameshalitangaza hilo mara nyingi.
Kwingineko nchini Syria, jeshi la serikali na kundi la vikosi vya kidemokrasia vya Syria linaloongozwa na Wakurdi SDF navyo vimekuwa katika mkutano. Jumamosi, pande zote mbili zilitupiana lawama kufuatia shambulio la roketi lilowaumiza wanajeshi wanne na raia watatu katika mji wa Manbij. SDF walisema walijibu mashambulizi ya mizinga yasiyo na sababu kutoka kwa wanamgambo wanaoegemea serikali. Wakati huo huo, maandamano dhidi ya uingiliaji wa kigeni yalifanyika mjini Latakia, waandamanaji wakitoa wito wa umoja wa kitaifa na kukataa ushawishi wa mataifa ya nje.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa awamu ya pili, wanashirikiana na shirika la DW ambapo azidi kufuatilia sana machafuko hayo mapya. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa awamu hii ya AfrikaLeoMchana. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata video na habari za kuvutia. Vilevile penda like video inayokupendeza ambayo umevutia nayo, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungetaka tuzungumzie mada ipi kwenye vipindi vyetu ambapo nayo kuandalia ikiwemo habari za ulimwengu? Tuandikie kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Katika hatua hiyo, ili uweze kuwa na nafasi ya kuweza kufahamu yale ambayo yanajiri katika maeneo tofauti ulimwenguni. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa awamu ya pili, inashirikiana na DW ambapo wamekita kambi katika maeneo tofauti katika hatua ya kuweza kukupasha kupitia idhaa hii, ambapo tunaenda moja kwa moja kwenye mahojiano.
Tanzania tangu tuanze mfumo wa vyama vingi wa mwaka 1995 ni la historia yake, kwa sababu katika kuwa na wabunge waliochaguliwa mwaka 95 tulianza na wabunge wa vyama vya upinzani 23, mwaka 2000 wakawa 26 wa upinzani, 2005 wakawa 41 wa upinzani, 2010 wakawa 84 wa upinzani, mwaka 2015 wakawa 112 wa upinzani, mwaka 2020 wakawa wabunge 8 Tanzania bara wakiwa wawili wa upinzani waliochaguliwa. Kwa mantiki hiyo tunasema basi lilikuwa bunge hili ambalo lilichaguliwa mwaka 2020 halikuwa bunge lenye uwakilishi wa kuridhisha uliochaguliwa na wananchi wenyewe kwa kupiga kura zao kutoka vyama vya upinzani. Kwa hiyo bunge lilikuwa ni la chama kimoja na chama kimoja lazima kilishika dola. Lilikuwa bunge la kichama zaidi kuliko kuwa bunge la wapiga kura. Wagombea wengi walienguliwa, mawakala walienguliwa, na hivi kuleta dosari kubwa kwa uchaguzi wa 2020.
Wakati huu tayari michakato ya kuelekea uchaguzi mkuu imekwisha anza. Jambo kama hili litarajiwe au tayari sasa hivi kuna nafasi pana kidogo ya kupata wabunge pengine kutoka katika upande mwingine?
Sisi Kanisa Katoliki tarehe 8 Januari tuliahidiwa kwamba haya yaliyotokea 2020 kuhusu uchaguzi wa wabunge hayatarudiwa, na tunategemea wataheshimu hilo. Hiyo tume inayoitwa ya uchaguzi, tunategemea wataheshimu hilo.
Padri, wanaotetea hali hii wanasema pengine bado watu kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi wanapenda wana ufuasi wa chama tawala CCM, na ndio maana wakati wote unatokea ushindi kama huu. Kwa nini isiaminike hivyo? Wanakwenda kwenye sanduku la kura.
Hatujasema kwamba chama tawala kisipate kura nyingi, na kinapata kura nyingi lakini zile chache ambazo watu walizipata wa vyama vya upinzani, kwa nini vikataliwe? Kwa nini waenguliwe?
Padri Kitima, baada ya Oktoba Watanzania watakuwa na wabunge wapya mbali ya rais. Hebu tujengee picha. Wewe mzoefu, unafahamu sana siasa za Tanzania, mshiriki. Watanzania watakwenda kuwa na bunge la aina gani kwa hali ilivyo sasa?
Kwa kweli kwa sasa nisingesema, kwa sababu kama unavyoona kwenye nchi yetu kuna vyama vyenye watu wenye kuwa na wafuasi wengi au na watu wenye kuwapa mkono wa kuwaunga mkono wengi. Vyama vikubwa sasa hivi ni kama vitatu au vinne, lakini cha kwanza ndio chama tawala kenyewe kinajiandaa vizuri, na leo wanafanya uchaguzi wa wale watakaopelekwa wakachaguliwe wao wapeperusha bendera ya chama tawala. Lakini vyama vingine, kuna chama kimoja kina umaarufu wa kuwa na watu wa kuwaunga mkono wa kutosha, wakisema ni kama kuchukua nafasi kubwa. Wale wamesema wenyewe hawashiriki, na ndio tunaendelea kama sisi viongozi wa dini kuwabembeleza washiriki, kwa sababu Watanzania wengi wanawategemea washiriki, na kuto kushiriki kwao kunasababisha uchaguzi usiwe na ushindani na uchaguzi usiwe na mvuto.
Huyo ni Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania TEC, akizungumzia tathmini yake tu kuhusu bunge lililopita la Tanzania, akizungumza na mwenzangu Sudi.
Asante sana katika hatua hiyo. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa zetu msikilizaji, ambapo awamu ya pili nashirikiana na DW katika hatua hiyo, ambapo mchakato mzima wa mahojiano umekamilika hapo na nazidi kusonga mbele kwenye AfrikaLeoMchana. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limeripoti kwamba mashua iliyokuwa imebeba wahamiaji wa Kiafrika imegonga mwamba na kuzama kwenye pwani ya Yemen, huku taarifa zikisema 68 kati yao wamefariki dunia na wengine 74 hawajulikani walipo. Mohamed Khelef wa DW na maelezo zaidi.
Ameliambia shirika la habari la AP kwamba miili 54 ilisombwa na maji hadi wilaya ya Khanjar na mingine 14 ilipelekwa kwenye hospitali ya mji mkuu wa jimbo hilo Zinjibar. Kwenye ripoti yake, idara ya usalama ya jimbo hilo imesema kwamba operesheni kubwa ya msako na uokoaji inaendelea hivi sasa kwa sababu ya idadi kubwa yaliyofariki dunia na wale wasiojulikana walipo.
Operesheni hiyo inawajumuisha pia wavuvi na wanavijiji, huku miili ikiripotiwa kutawanyika kwenye eneo kubwa na pana la fukwe za Abyan. Abdul Qadir Bajamil, afisa wa afya wa jimbo hilo, amesema ni watu 10 tu kati ya 154 waliokuwa kwenye mashua hiyo ndio walioweza kuokolewa hadi sasa. Katika hawa waliokolewa, 9 ni wa Ethiopia na mmoja ni Myemen. Licha ya zaidi ya mwongo mmoja wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen, bado nchi hiyo imesalia kuwa njia kuu kwa wahamiaji kutoka mataifa ya mashariki na pembe ya Afrika wanaojaribu kuyafikia mataifa ya Ghuba ya Uarabuni, hasa Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, kusaka kazi za vibarua. Wahamiaji hao huwa wanasafirishwa na walanguzi kupitia njia za hatari kama vile ujia wa Bab el Mandeb unaozitenganisha Djibouti na Eritrea kutoka Yemen, wakiwa kwenye mashua zilizojaa watu wakikimbia vita na umasikini kwenye mataifa yao. Maelfu ya wahamiaji ama wamekufa maji au kupotea wakiwa kwenye mashua hizo mbovu katika miezi ya hivi karibuni. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limeutaja mwaka huu 2025 kuwa mmojawapo wa miaka yenye idadi kubwa zaidi ya wahamiaji. Kabla ya ajali hiyo ya jana, ajali ya karibuni kabisa ilikuwa mwezi Machi, ambapo wahamiaji wawili walipoteza maisha na wengine 186 kupotea baada ya mashua zao 4 kuzama kwenye pwani za Yemen na Djibouti, kwa mujibu wa IOM. Ripoti ya IOM inasema zaidi ya wahamiaji 60,000 waliwasili nchini Yemen mnamo mwaka 2024, wakiwa pungufu ya wahamiaji 97,200 mwaka 2023, huenda kwa sababu wakati huo kulikuwepo doria walinzi wa pwani. Shirika hilo linasema kwamba kwa wale wanaofanikiwa kuingia Yemen, makumi kwa maelfu ya wahamiaji hao wamekwama katika taifa hilo masikini kabisa katika bara Arabu, ambako wanakabiliwa na shida kadhaa zikiwemo njaa, maradhi na hali mbaya zaidi ya kibinadamu.
Ni sauti ya Moa.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo msikilizaji. Hatua hii nazidi kusonga mbele katika hatua ambapo hali inajitokeza ambapo shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa limezungumza, ambapo limeripoti kwamba mashua iliyokuwa imebeba wahamiaji wa Kiafrika imegonga mwamba na kuzama kwenye pwani ya Yemen, huku taarifa zikisema watu 68 kati yao wamefariki dunia na wengine 74 hawajulikani walipo. Ni taarifa ambayo tutakuwa nafuatilia kuona kwamba ni kipi hichi ambacho kinajitokeza katika hatua hiyo, ambapo mkuu wa IOM nchini Yemen Abdul Sator Yusuf ameliambia shirika la habari la AP kwamba miili 54 ilisombwa na maji. Moja kwa moja nzito kusonga mbele, ambapo Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza kumtuma tena mjumbe wake maalum Steve Witkoff kwenda nchini Urusi wiki hii, wiki moja baada ya kumpa muda wa mwisho Rais Vladimir Putin awe ameshakomesha vita vyake dhidi ya Ukraine. Tatu Karema wa DW na maelezo zaidi.
Alipoulizwa na waandishi wa habari ujumbe utakaotolewa na Witkoff kwa Urusi na ikiwa kuna chochote kinachoweza kufanywa na Urusi kuzuia vikwazo, Trump alisema makubaliano yatafikiwa wakati watu wataacha kuuliwa.
A number that just came out that tremendous number of Russian soldiers are being killed.
Wamekuwa na takwimu zilizotoka hivi karibuni kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Urusi wanauawa, na vivyo hivyo Ukraine, idadi ndogo lakini bado maelfu na maelfu ya watu.
And likewise, Ukraine, a lower number, but still thousands and thousands of people. And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
Na sasa tunaongeza miji inayopigwa kwa makombora.
Thousands of people. And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
Kwa hivyo ni watu wengi wanaouawa katika vita hivyo.
Being hit by missiles. It's a lot of people being killed in that ridiculous war.
Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari amekutana na Witkoff mara kadhaa huko Moscow kabla ya juhudi za Trump za kurekebisha uhusiano na ikulu ya Kremlin kukwama. Putin, ambaye mara kwa mara amekataa wito wa kusitishwa kwa mapigano, alisema Ijumaa kwamba anataka amani, lakini masharti yake ya kusitisha vita Ukraine hayajabadilika. Wakati huo huo, Ukraine imesema itaimarisha mashambulizi yake ya anga dhidi ya Urusi kujibu ongezeko la mashambulizi ya Moscow katika ardhi yake katika wiki za hivi karibuni ambayo yamewaua mamia ya raia. Hii leo wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua droni 61 za Ukraine usiku kucha.
Jana Jumapili, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema pande hizo mbili zinajiandaa kubadilishana wafungwa wa kivita, hatua itakayoshuhudia wanajeshi 1200 wakirejea nyumbani kufuatia mazungumzo na Urusi mjini Istanbul, Uturuki mwezi Julai. Katika hatua nyingine, kesi ya watu 19 wanaotuhumiwa kuhusika katika shambulizi kwenye ukumbi mmoja wa tamasha mjini Moscow mwaka jana lililosababisha vifo vya watu 19 inaanza kusikilizwa leo. Kulingana na tovuti moja ya mahakama ya Moscow, vikao vitatu vya kwanza vya kesi hiyo vinatarajiwa kufanyika Jumatatu, Jumanne na Alhamisi. Licha ya madai ya kundi linalojiita Dola la Kiislamu ya kuhusika na shambulizi hilo, Urusi imehusisha Ukraine katika shambulizi hilo, madai ambayo Kiev imeyataja kutokuwa na msingi na ya kipuzi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika hatua hii, msikilizaji. Ni awamu ya pili ya matangazo yetu ya Afrika Leo Mchana kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Awamu hii ya pili huwa tunashirikiana na shirika la DW katika awamu hii, na moja kwa moja tutakuwa tunapokea yale ambayo yanajiri katika maeneo tofauti, hasa yanayovuma katika majukwaa ya mawasiliano, ili uweze kufahamu ni habari ipi ambayo inagonga kichwa. Turejee katika studio za DW.
Wa sasa Lazarus Chakwera. Hii ni katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Septemba 16 mwaka huu.
Mm-hmm.
Sasa kinachofanya hiki kuzungumzwa kwa sana ni mpinzani wa muda mrefu wa rais wa sasa anajulikana kama Peter Mutharika mwenye umri wa miaka 85. Yeye amesema kwamba anataka kuiokoa nchi kutoka matatizo ya kiuchumi, lakini huyu aliwahi kuwa rais katika taifa hilo mwaka 2014 hadi 2020.
Ndiyo. Mm.
Lakini pia sio yeye tu peke yake, yupo mgombea mwingine wa zamani ama rais mwingine wa zamani ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais kule Malawi, Joyce Banda. Pia naye jana alijitangazia kwamba anataka pia tena kujiunga katika kinyang'anyiro hichi cha urais. Maoni ni mengi, wengi wanazungumza. Hawa walikuwepo madarakani, hakuna walichokifanya, matatizo yako pale pale.
Mm.
Je, sasa kuamua kwamba wanataka kurudi, wameamua vipi? Sasa maoni ni mseto. Kuna wao ambao wanaunga mkono wakisema kwamba kumuondoa rais aliye madarakani inahitaji watu wanaojua siri za ndani. Ya? Lakini vile vile kuna baadhi ya watu kama huyu anaitwa Lawrence anasema labda matatizo yetu yataisha wakishindana wao kwa wao, kuna uwezekano wa mabadiliko. Lakini Kuviza akasema hivi hakuna vijana huko Malawi ama vipi?
Mm.
Kwa sababu wengi ama hao wanaotaka kugombea miaka 85, miaka 70, miaka, kwa hiyo wanaulizana vipi?
Mm-hmm.
Mayo Fame anasema wembe ni ule ule, wote tunaojua, hamna jipya, kwa hiyo tutaendelea kupambana tu.
Eh. Aha.
Tukiachana na hayo, tuende michezoni. Kule nchini Kenya, Harambee Stars bado wanaendelea kushangilia huku ikitumika hashtag ya mita inaendelea. Sasa baada ya Rais Ruto kuahidi kwamba mita yani milioni.
Mita. Ah, ah, ah. Aha.
Hii ni baada ya Rais William Ruto kuahidi kwamba katika kila ushindi, katika kila mechi wanapata, kila mchezaji atapata milioni 1. Akasema kwamba katika kila sare ni 500,000, wakifika robo fainali milioni 60, wakifika nusu fainali milioni 70, na wakishinda kabisa mashindano haya wanapata milioni 600
Eh. Kila mmoja.
kila mmoja. Milioni 600 kwa timu nzima.
Ah, oh.
Lakini sasa hapa maoni ndio yanabadilika.
Sawa.
Wanasema
Eh.
huyu anaitwa Albo Nyakwara anasema huyu tunamjua ni yule wa kutenga, tutatenga. Akasema huyu wa kutenga asiruke hii story. Alafu Debi akasema Kasongo anatoa ahadi nyingi sana, hebu tuambie majamaa, hiyo milioni tayari imeshasoma kwenye akaunti ama vipi? Kwa sababu kama kutoka jana ndio wameshinda, je, mpaka sasa dalili za kwamba pesa imegonga ndani ya akaunti ipo ama namna gani?
Eh. Tutathibitisha hilo baadaye. Kwanza ndio.
Lakini kuna mmoja kabla nimalize hapa, Bruce amesema majirani zao, yani Tanzania, anauliza mama ameahidi pesa ngapi?
Mm.
Lakini kabla ya hapo atafakari, wafanye hesabu hesabu za haraka haraka.
Eh.
Milioni 1 ya Kenya ukibadilisha kwa pesa ya Tanzania, kila mchezaji ana pesa ngapi?
Mm. Haya, kwenye Facebook, Instagram na YouTube, Eddie MK wa Kibamba, Dar es Salaam anasema kama lengo la kuivamia Gaza lilikuwa ni kuimaliza Hamas, kwa nini bado inawaomba mateka wao tena? Eh?
Si wawachukue tu watu wao, ni vigumu kumaliza itikadi iliyo kwenye mioyo ya watu. Nizar Manja anasema yani mpaka leo Benjamin Netanyahu hajawakomboa mateka tu. Hakupaswa kuwepo madarakani huyu, anaua wanawake na watoto, kumbe hana uwezo wa kutekeleza anachotudanganya huko. Alafu kuna ujumbe wa Kabanzi Jean wa DRC Moba anasema kule Syria amani itapatikana lini? Jamani, kila uchao ni vita, dunia inaelekea wapi? Je, viongozi wa dunia mmekwama wapi kusuluhisha mizozo inayoendelea duniani?
Mi namwona hapa Mwita Samueli anasema Netanyahu, endeleza sera ya Israel, wamalizeni hao Hamas na muwarejeshe mateka wenu nyumbani, muwarejeshe. Benjamin Puka akitokea kule njia panda Himo Kilimanjaro anasema hakika mataifa makubwa na madogo yanafaa kumalizwa kwa machafuko yanayoendelea ili kufanya amani itawale. Joyce Erickson yanasema hongera sana Harambee Stars, fainali ni ya Kenya na Tanzania ama Uganda.
Dr. Said Mfinanga wa Moshi, Tanzania anasema tunaomba hayo machafuko mapya huko Syria yadhibitiwe kabla hali haijawa mbaya zaidi. Ngalama Maluta wa Isolo anasema hivi, Urusi na Ukraine nani kawaroga? Miaka mitatu na ya vita ni hasara kubwa kwa kila upande, zungumzeni tu yaishe. Saumu unacheka sana, fainali ni Kenya, Tanzania au Uganda?
Ni sawa, mimi yoyote itakayokuwa ni sawa, lakini da.
Ndio, sawa sawa. Usiende mbali, tutarudi na kipindi cha michezo. Hii ni DW Bonn.
Asante sana pote pale ulipo, ndio hali ambayo inajitokeza katika hatua hii. Basi nazidi kuendelea kwenye matangazo yetu ya AfrikaLeoMchana, ambapo moja kwa moja tunapokea mawili matatu hapa studioni, alafu baadaye tusonge mbele kwenye sehemu ambayo ni ya michezo. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468. Paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Mambo ni kama hayo, tunazidi kusonga mbele na bila kupoteza muda wetu tunazamia mazima mazima swala nzima lile la kuweza kufahamu hali ya michezo imekaa vipi, kwa sababu ni mirindima ambayo inapiga katika maeneo ya Afrika Mashariki ambapo michezo ishang'oa nanga, yale ambayo inabidi uweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho kinajitokeza katika hatua nzima ya michezo katika maeneo ya Afrika Mashariki na kote kote duniani. Afrika Mashariki fahamu kwamba ni chani na inarindima. So wakati ambapo unakaa unajiuliza kunaendaje, ni masuala ya CHAN katika Afrika Mashariki ambayo yanarindima, na yanaporindima basi sisi tunakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuweka sawa kwenye matangazo yetu ya mbashara, ili iweze kufahamu ni kipi ambacho kinajitokeza katika eneo la Afrika Mashariki, ili uweze kujua kwamba hiki ndicho kinatendeka katika Afrika Mashariki na watu wanajitoa sana kuona kwamba wanafuatilia timu za kwao. Mindi Joseph akiwa Dar es Salaam.
Wa Mauritania na michezo mingine huku akiahidi kupambana hadi kucheza fainali.
Endelea kulipambania taifa letu na kuhakikisha tunacheza fainali katika mashindano haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwanza wajitokeze kwa wingi, waendelee kutusapoti, lakini kikubwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kucheza fainali Kenya.
Tunakutana na mataifa tofauti, kwa hiyo tunakuwa na ule uwezo wa kupambana na kila mtu, kwa sababu tunakutana na hizo mechi, tunapata uzoefu, tuweze kupambana na tusiogope wapinzani ambao tunakutana nao.
Nimezungumza na mchambuzi wa soka Florian Given na hapa anatoa tathmini yake kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Mauritania.
Utakuwa ni mchezo mzuri kwa timu zote mbili. Kwanza nikianza na Tanzania, ataingia kwenye huu mchezo Akiwa kifua mbele kidogo, akiwa anajiamini kutokana na mchezo uliopita. Lakini naona kwa upande wa Mauritania, wao wanaingia wanataka pointi 3 kutoka kwa Tanzania. Utakuwa ni mchezo mzuri, lakini pia ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili kati ya Tanzania dhidi ya Mauritania.
Kwa upande wa mashabiki wamezungumzia kiwango cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Nimefurahia ule ushindi na naitakia zaidi timu yangu ya taifa ushindi mwingine unaofuata. Tunakutana na Mauritania ambao kwa sasa katika group letu wanashika nafasi ya pili. Timu tuendelee kuboresha ubora ili tuweze kufikia malengo yetu.
Mchezo ambao tunaelekea dhidi ya Mauritania tutashinda, kwani tunaona kabisa kikosi chetu cha Taifa Stars kina ushindani na ndio maana hata kwenye mechi ya ufunguzi tuliweza kushinda.
Mauritania itakuana na Taifa Stars Jumatano baada ya jana Jumapili kuambulia sare tasa dhidi ya Madagascar na kuifanya Taifa Stars kuendelea kuongoza kundi B kwa pointi 3. Michuano ya CHAN itaendelea tena leo Jumatatu kwa michezo ya kundi C ambapo Niger atawakabili Guinea wakati Uganda atapepetana na Algeria.
Ndio hali ambayo inajitokeza katika hatua ya kuweza kuyadadavua kwa kina yale yote ambayo yanajitokeza, kwa sababu ni masuala ya Afrika Mashariki. Ni kipi ambacho kinajitokeza katika Afrika Mashariki? Basi ndio hali ambayo inajitokeza msikilizaji, ili iweze kufahamu yale ambayo yanajiri katika maeneo tofauti ulimwenguni.
Magoli 2-0. Motisha kwa timu hiyo kama watashinda mechi ya leo.
Motisha inahusu mkwanja hela kama ilivyokuwa kwa Tanzania na Kenya.
Ameahidi bilioni 1.2 kama wakishinda kwa kila mechi watakayokuwa wanashinda katika michuano hii. Na hii inakumbuka kwamba Uganda hii ni mara ya 7 kushiriki mashindano ya CHAN, lakini haijawahi kutoka kwenye kundi. Kwa hiyo hamasa kubwa ni kuona kwamba mwaka huu wanatoka kwenye kundi kama waandalizi wengine. Tanzania wameanza vizuri, Kenya wameanza vizuri, kwa hiyo na ya Uganda pia wanatarajia kuanza vizuri siku ya leo.
Ndio. Naam, asante sana. Uganda bila shaka wanafungua na Algeria kisha baadaye ni Niger wakipiga na Guinea. Charo, Uganda kawaida katika Afrika Mashariki huwa inaonekana kama angalau timu ambayo inaonekana katika mashindano ya kimataifa inafanya vizuri sana, lakini changamoto yake ikoje katika kundi hili C?
Ndio.
Iko na Algeria, Guinea na pia Afrika Kusini pamoja na Niger.
Mimi naipa matumaini kwamba Uganda wanaweza wakasogea katika hatua inayofuata kwa kuzingatia kundi lao vile lilivyo. Manake kama unavyosema Uganda ndio ambayo inakuwa inawekewa matumaini sana Afrika Mashariki ukilinganisha na Taifa Stars ya Tanzania na vilevile Harambee Stars ya Kenya, kwa jinsi vikosi ambavyo vimekuwa vikionekana kwamba ni dhaifu kidogo katika mashindano ya kimataifa hasa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo kwa pambano la leo mimi nafikiri Uganda Cranes wataanza vyema pia kama walivyoanza Taifa Stars na Harambee Stars, na hii itawajengea nguvu na motisha wa kuweza kucheza vizuri zaidi na kuweza kusonga mbele.
Ndio.
Nawapa matumaini Cranes, yeah.
Suleiman, Algeria timu ya kaskazini mwa Afrika, mojawapo ya timu ambazo zinafahamika sana katika kandanda la Afrika.
Afrika.
Charo, nahisi kwamba Uganda watafuata nyayo za Kenya na Tanzania katika mechi zao za ufunguzi na kupata ushindi katika mechi hii.
Kusema la kweli, kile kitu ambacho watu wengi huwa wanatamani kukiona ni kwamba katika mechi ya ufunguzi, hasa ukiwa ni mwandaaji wa michuano, ni kupata ushindi kama tulivyoona kwa Tanzania, Kenya na Congo.
Tumeshuhudia jana kabla ya mechi Kenya walikuwa wanatazamwa kama wanaweza wakapata wasipate matokeo mbele ya Kongo, lakini mbele ya mashabiki wao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa na wakapata matokeo. Kwa hivyo hata leo katika mechi ya Uganda na Algeria unaweza ukafikiria inaweza kama mechi kama ya Uganda, mechi kati ya Kenya na Kongo. Algeria ukitazama katika rekodi za soka ni timu ambayo kusema kweli iko juu, hata ligi yake ya ndani ni kubwa zaidi kuliko ligi ya Uganda, lakini huwezi kuondoa uhalisia kwamba Uganda wamekuwa bora sana katika mechi za kimataifa za hapa karibuni. Hata juzi walikuwa wanashiriki michuano ya CECAFA ndogo iliyochezwa Tanzania, uliona jinsi ambavyo walikuwa wanatoa upinzani mkali kwa Senegal na Tanzania ambao walikuwa wanashiriki michuano hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi naungana na Charo kwamba Uganda wanaweza kupata matokeo, ingawa itakuwa ni mechi kali na mechi ngumu sana kupata matokeo, lakini mbele ya mashabiki wa Uganda na hizi motisha ambazo tunaziona, bila shaka pengine zinaweza zikachangia Uganda kupata matokeo hii leo, lakini ni kweli kabisa kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana kuweza kuitazama hapo baadaye.
Ndio. Ndio. Isaac, kama bado uko nasi hapo, umezungumza kuhusu hamasa, lakini vipi kuhusu uhudhuriaji? Kwa sababu katika mechi za kwanza tumeshuhudia Kenya na Tanzania, uhudhuriaji umekuwa ni mzuri sana. Tiketi vipi huko, zimeuzwa zote ama ripoti zinasemaje?
Tiketi kulingana na ripoti iliyotolewa na shirikisho la soka nchini Uganda FUFA, wanasema kwamba karibu wameuza tiketi zote, lakini mara nyingi washabiki wa soka nchini Uganda wana hamasa kubwa kwa timu yao ya taifa kuliko vilabu vya soka. Kwa hiyo natumai kwamba uwanja wa Mandela utajaa leo ili kuweza kuishangilia timu yao iweze kuondoka na ushindi kama waandalizi wengine wawili walivyoanza mechi zao za mwanzo.
Naam, asante sana. Tutizame mechi za kesho. Kundi D, Congo watavaana na Sudan katika dimba la Amaan visiwani Zanzibar, kabla ya Senegal kushuka dimbani na Nigeria katika uwanja huo huo. Sule, hili ni kundi jingine ambalo pia lina timu nzuri sana.
Kusema la kweli ni kwa mfano kama mechi kwa mfano kama ya Congo ni mechi ambayo Congo Brazzaville tofauti na hii DR Congo ni wao sio kwamba wanatamba kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sana, lakini kile ambacho kinaonekana kwa sasa hivi ni kwamba timu zote ambazo zinashiriki michuano hii ni kwamba zimefanya kazi kubwa mpaka kufika katika hatua hii.
Congo Brazzaville. Ndio.
Kwa hiyo kila timu inataka kuonyesha uwezo na ufanisi mkubwa kuweza kupeperusha bendera ya taifa lao. Kwa hivyo na kitu ambacho nakiona hata mataifa mengine ni kwamba ni kama kuna ari kubwa sana ya kutaka kuweka rekodi na historia katika michuano hii. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Kongo, lakini lolote linaweza likatokea. Na kitu ambacho mimi binafsi nakiona ni cha kuvutia zaidi ni kwamba mataifa yenyewe waandalizi Kenya, Uganda na Tanzania ni kama vile sasa na yenyewe yamejipa kipaumbele ya kuweza kuhakikisha kwamba yanaacha alama katika michuano hii, kwa sababu ukumbuke kwamba Morocco wao wameshawahi kuandaa michuano hii na wakalibakisha kombe nchini mwao. Kwa hivyo na hii hicho ambacho tunakiona kwa sasa, bila shaka tunaweza tukashuhudia aina fulani ya mashindano ambayo ni ya kuvutia sana. Kwa hiyo hata mechi zinazofuata bila shaka zitakuwa na mwamko kama zile ambazo tayari zimekwisha pita, na imani mambo yatakuwa hivyo.
Tuelekee ndio.
Na hiyo imani, kabla hatujasonga, na hiyo imani ambayo anaizungumzia Sule kwa fainali ambayo inapigwa Kasarani Agosti 30 na pia mechi ya kutafuta mshindi wa nafasi ya tatu ambayo inapigwa Agosti 29 huko Namboole, Uganda.
Ndio.
Mimi ninahisi kwamba katika timu zote tatu za Afrika Mashariki, Uganda, Kenya na Tanzania, moja au mbili zinaweza kufika katika ngazi hiyo kwa sababu fainali ama mshindi wa tatu, kwa sababu haya ni mashindano ya CHAN, sio majina yale ambayo tunayajua, kwa mfano Algeria kwa mashindano ya AFCON ambayo inajumuisha wachezaji ambao pia wanachezea soka la kulipwa katika mataifa mengine ya nje.
Tanzania. Ya finali. Ndio.
Lakini haya ni mashindano ya wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani.
Wachezaji wa ndani.
Kwa hiyo ukisikia Algeria unashtuka, ama ukisikia Morocco unashtuka, kwa sababu unafikiria katika ngazi ile nyingine, lakini hii ni ya wachezaji wa ligi za ndani.
Yeah. Wa ndani.
Naam.
Na, tuangazie mechi za pili za makundi ambazo zitaanza kuchezwa Jumamosi. Taifa Stars bila shaka baada ya ushindi wao wa mechi ya ufunguzi watashuka dimbani sasa na kocha Hemed Morocco yeye amesema kwamba kikosi chake bila shaka kiko vizuri sana, tumesikia pale. Mauritania katika mechi ya jana walitoka sare na Madagascar.
Bila bila.
Ndio. Sasa vipi una hisi kikosi cha Stars kitafanya mambo?
Kusema la kweli, mimi binafsi ninaitazama Taifa Stars kama mashindano haya ndo nafasi pekee walionayo ya kuweza kama sio kuweka historia basi kufika mbali katika michuano hii, kwa sababu imeonyesha uwezo mkubwa katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Burkina Faso na jinsi ambavyo walicheza mfumo wao wa 4-4-2, kusema la kweli walicheza vizuri sana na hata wafuatiliaji, manake Tanzania hapo karibuni kulikuwa na tetesi kwamba Hawendi uwanjani kushabikia timu ya taifa kwa sababu kunapata matokeo mabaya.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya mechi ya juzi kucheza, mashabiki na wadau wa soka kweli waliridhishwa na matokeo na upambanaji wa timu katika uwanja na wakapata matokeo. Ukimtazama Faisal Fei Toto katikati, Mzize, Sopu, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ina muunganiko mkubwa sana wa wachezaji, kwa sababu kumbuke pia Tanzania ni timu ambayo haina wachezaji wengi sana wa kimataifa, unaweza kusema kwamba wanatoka nje ya nchi wachache sana.
Ndio.
Kwa hivyo wachezaji wengi ambao wanashiriki michuano hii ni hata wale wale wanaocheza timu ya taifa inayoshiriki AFCON na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Tanzania katika mchezo unaofuata dhidi ya Mauritania bila shaka wanaweza kupata matokeo, kwa sababu hata jana kwa mfano Mauritania wamecheza wao wakiwa wamekamilika, lakini Madagascar wana kadi nyekundu muda mrefu na hawakuweza kupata matokeo.
Ndio, kwa kipindi kirefu.
Kwa hiyo hilo tu linanipa matumaini kwamba Tanzania wanaweza wakaendeleza ubabe katika kundi hili la kundi B mbele ya Mauritania, na wanaweza wakapata matokeo mazuri, kwa sababu kikosi kizuri kweli wanacho kama alivyosema kocha, na hata imani ya wachezaji wenyewe, ile motisha na morali ya wachezaji wa Tanzania iko juu sana.
Ndio.
Kwa hivyo wanaweza wakapata matokeo tena makubwa zaidi hata waliopata katika mechi yao ya ufunguzi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Na safu yao ya ulinzi pia vile vile iko imara. Nimewaangalia Taifa Stars, akina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Mohamed upande huu mwingine Ibrahim Mahamad na Dickson Job.
Cheza vizuri sana katika mechi ya ufunguzi.
Nafikiri wamesimama vizuri na wamekaba vizuri. Kwa hiyo nafikiri Taifa Stars kwa jinsi ilivyo, kama wataendelea kucheza hivi hivi kwa utulivu na kwa umakini, matumaini yapo, matumaini yapo kabisa, na kama nilivyosema, ni miongoni mwa zile timu ambazo zinaweza kwenda kabisa mpaka fainali Agosti 30 Kasarani, au kama basi mambo yatatibuka, angalau mshindi wa nafasi ya tatu na Mbole Uganda.
Ndio. Ndio. Sawa. Ali Hassan yupo kwenye laini ya simu akiwa Nairobi na alishuhudia mtanange wa ufunguzi Harambee Stars katika dimba la Kasarani dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akipata ushindi wa bao 1-0. Ali Hassan, ushindi huu unahisi unaweza kuisaidia Harambee Stars kufanya jambo dhidi ya Morocco Jumapili?
Asante sana mwanzo, na nashukuru sana kwa mwaliko na nawafuatilia kwa ukaribu sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo yameleta chachu. Nilikuwepo na nasubiri sana hata kumuuliza mwenzangu Isaac Mena, mzee wetu Museveni, wajua amekuwa Kenya juzi na akaambukizwa virusi vya ukarimu na Rais William Ruto. Ndo nilikuwa nasubiri kujua ametoa nini, maana mzee ni mkarimu sana. Unakumbuka hata kwenye riadha huwa anaachiachia vitu vizuri, na nimesikia kweli mabilioni atakuwa yanadondoka. Wajua Kenya jana
Lakini hizi pesa zinawafikia wachezaji?
Hilo swala jingine.
Hilo ni swali lingine. Haya.
na sasa hiyo ndio kazi ya sisi wanahabari kufuatilia kuhakikisha kwamba zinawafikia wachezaji. Unajua, labda nianze kwa kusema kwamba walipokuwa rais alipowatembelea hotelini kabla ya mechi ya ufunguzi na akawa anaahidi hizi senti, tujue wazi kwamba aliahidi pesa watapata na hakusema ni lini, hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini jana punde tu baada ya mechi alikwenda akazungumza na wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, na wakati akizungumza nao, na sauti tunazo na video tunazo tumezinasa, akamwomba rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Hussein Mohamed kwamba leo afike. Hakueleza afike wapi, je ni Ikulu ama ni hoteli gani, aweze kuzichukua senti kwa faida ya hawa wachezaji. Na kwenye mitandao leo Kenya, wachezaji wa Harambee Stars wamepigwa picha kwenye mitandao, kila mchezaji anatembea akisema huyu unayekutana naye, huyu unayemuona ni milionea. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mashabiki jana walikuwa wanaimba mambo mawili, alama tatu na milioni. Hii kwa hakika hata baadhi ya mashabiki waliofika uwanjani kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo walitamani sana wawe wengi, lakini walikuwa wanalalama kwa tiketi hawakupata. Watu wanasema zilinunuliwa na baadhi ya wanasiasa, lakini wale waliofika uwanjani walikubali kwamba Harambee Stars ilicheza vizuri, japo walitarajia wangepata angalau alama, ukirejelea lile bao lao lililokataliwa na VAR. Na hili kundi wengi walikuwa wanasema kwamba kama si Morocco na Jamhuri ya Kongo basi ni Morocco na Angola wataongoza hili kundi, lakini kivyovyote vile Kenya wamechukua alama zao tatu muhimu.
Ndio.
Sasa wanasubiri mechi ya pili Alhamisi dhidi ya Angola. Angola wao wamepigwa na Morocco mabao mawili mechi iliyochezwa uwanjani Nyayo. Naweza nikasema mpaka sasa wacha Tanzania, wacha Uganda. Aliposema pale Josephat Charo kwamba fainali Kasarani, anaona mojawapo haya mataifa matatu mmoja akicheza kwa 84%, namwambia Charo, Harambee Stars itakuwa Kasarani Agosti 30 fainali.
Charo, kwa haraka haraka kabla kufunga. Asante sana Hassan. Kabla kufunga. Vijana waliocheza katika Harambee Stars dhidi ya Kongo ni vijana ambao ni fursa yao ya kwanza kabisa kucheza mechi ya aina hii na shinikizo kubwa la nyumbani. Hassan anasema tarehe 30 Agosti watakuwa katika fainali.
Kikosi tofauti ukilinganisha na vile vikosi
Unakionaje hiki kikosi lakini?
Ndio.
vikosi vingine ambavyo vinakuwa vinateuliwa, na hii nafikiri imesaidia sana kuweza kuichangamsha ile timu na kuleta mbinu mpya na uwezo mpya, ubunifu mwingine tofauti ambao tulikuwa tunaushuhudia.
Ndio.
Nafikiri hivi ndivyo ambavyo makocha wanatakiwa kufanya, sio kushikilia kila wakati wanapotaka kutengeneza kikosi wachezaji ni hao hao ni hao hao.
Ndio.
Lakini sasa tunaona damu nyingine, tunaona mbinu nyingine, na hii inaweza ikaisaidia sana timu kuweza kufika mbali. Na mimi naomba hata CHAN ikikamilika kule katika mashindano mengine pia mkondo uwe huo huo.
Bila shaka. Tunakomea hapo kwa sasa. Bila shaka tutaendelea ndio, muda umekwenda.
Mbona muda
Tutaendelea kumfahamisha mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu katika matangazo yetu yajayo kuhusu michuano hii ya CHAN. Katika matangazo yetu mara kwa mara tutakuwa tunafuatilia hali ilivyo.
Na michezo bila shaka ilikuwa mingi Afrika Mashariki, lakini leo tumeamua tu ni CHAN.
Na ndio. Sawa sawa. Asante sana.
Aha.
Ndio hali ambayo inajitokeza popote pale ulipo. Imekuwa ni makala ambayo yamekuwa ya leo, ambapo wakati huu basi masuala mengi yamezungumzia kuhusu mashindano ya CHAN, na tunazidi kusonga mbele popote pale ulipo msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, ambapo basi tupokee makala yetu leo.
Hili ndilo taifa pekee duniani ambalo katiba yake inazitambua rasmi lugha 11 kama lugha rasmi za taifa. Lakini je, utajiri huu wa lugha ni ishara ya umoja wa ushirikishwaji au ni vazi linalofunika mgawanyiko wa kisiasa, kijamii na kitamaduni? Karibu katika makala yetu leo inayoangazia kwa kina maana ya kuwa na lugha nyingi rasmi katika taifa moja. Tutawasikia wachambuzi na wananchi kuhusu athari zake katika ujenzi wa umoja wa kitaifa. Mimi ni Bryson Bichwa. Mwaka 1996 katiba mpya ya Afrika Kusini ilizinduliwa. Katiba hii ilizitambua lugha 11 rasmi ambazo ni Kizulu, Xhosa, Afrikaans, Sepedi, Setswana, Sesotho, Tsonga, Swati, Venda, Ndebele na Kiingereza. Profesa Thandiwe Mokoena ni mtaalamu wa isimu katika vyuo vikuu mbalimbali nchini Afrika Kusini.
This decision was historic. It demonstrated the new government's intention to break
Uamuzi huu ulikuwa wa kihistoria. Ulionyesha nia ya serikali mpya kuondokana na urithi wa ubaguzi wa lugha na kutoa nafasi sawa kwa kila jamii ya lugha.
away from the legacy of language discrimination and to provide equal opportunities for every language community.
Lugha hizi si tu njia ya mawasiliano, ni sehemu ya utambulisho, historia na utamaduni wa mamilioni ya watu. Padri Musa Malome ni Mtanzania anayeishi Afrika Kusini na kufanya kazi ya umishonari kupitia Kanisa Katoliki. Katika huduma yake huhubiri Injili kwa lugha tatu tofauti: Setswana, Kiingereza na Sesotho. Anaamini kujua lugha nyingi husaidia mtu kuelewana na watu wa tamaduni tofauti, kujenga urafiki mpya na kupata maarifa mapya.
Inategemea na mazingira ya eneo ambayo kanisa lipo, lakini ukiwa katika mazingira ya Tswana speaking areas tunaongea Kiswana, na ukienda mazingira mengine itabidi uongee Kiingereza, na mazingira mengine watu wanaongea Kizulu. Mimi zaidi nilihubiri kwa Kiswana, Kiingereza na Kisutu.
Kama mishonari Mtanzania unayefanya kazi hapa Afrika Kusini, je, hili linakupa changamoto yoyote katika utendaji wako wa kila siku?
Ni changamoto tunaipata, lakini umuhimu wa shughuli hii inataka sana kujua lugha ili uweze kuwafikia watu kwa mahitaji yao ya kila siku, na watu waweze kulisikia neno la Mungu kwa lugha yao ya kienyeji, yani lugha yao ya asili.
Hili la lugha nyingi zinazotumiwa hapa Afrika Kusini, swala hili wewe unalichukuliaje, Father?
Lugha nyingi ni jambo zuri sana mtu kujifunza. Mtu lazima awe na uwezo wa kuongea lugha mbalimbali. Inasaidia pia kupanua uwezo wako wa kukutana na watu wenye experience tofauti za lugha.
Kwa jamii nyingi, lugha yao ya asili ni nguzo ya fahari.
Katika shule nyingi sasa kuna juhudi za kufundisha kwa lugha za nyumbani. Pia idhaa mbalimbali za redio na televisheni hutangaza kwa lugha tofauti, jambo linalofungua fursa za ajira na uhuru wa kujieleza. Mporu Muvoha ni mkazi wa Soshanguve nje kidogo ya jiji la Pretoria.
I was born in Limpopo.
Mimi ni mzaliwa wa Limpopo. Kupitia lugha yangu ya Tshivenda najihisi kuonekana na kuthaminiwa.
And valued.
Pointer. In English, in isiZulu it is isi ko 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 kombi.
Kwa wengi, hii ni fursa ya kuishi bila kufichwa chini ya kivuli cha Kiingereza au Afrikaans kama ilivyokuwa zamani. Katika jitihada za kuhakikisha kila lugha inasikika na kuthaminiwa, serikali ya Afrika Kusini inaendelea kutumia taasisi ya Pan African Language Board kuendeleza lugha zote 11 rasmi za taifa. Taasisi hiyo si tu inahamasisha matumizi ya lugha hizi katika ofisi za umma, bali pia inaendeleza lugha za ishara na hata zile za kikanda kama vile Khoi na Sani ambazo zilikuwa katika hatari ya kutoweka. Kupitia tafsiri, uchapishaji wa vitabu vya shule kwa lugha mbalimbali na kampeni za mtandaoni, serikali inalenga kujenga taifa lenye usawa wa kiutamaduni na kilugha na kuhakikisha kuwa hakuna lugha inayobaguliwa. Lakini si kila kitu ni chepesi. Jerry Sostenes ni Mtanzania na wakili jijini Pretoria. Anasema ingawa katiba inatambua lugha 11 rasmi, ukweli ni kwamba si zote zinatumika kwa usawa katika maisha ya kila siku, hasa katika ofisi za serikali, mahakama na biashara.
Mahakama nyingi bado zinatumia Kiingereza au Afrikaans. Na hii inawanyima haki hasa wale wasioweza kuelewa lugha hizo vizuri.
Vivyo hivyo katika nyanja za ajira, lugha ya Kiingereza bado imebaki kuwa kigezo kikuu. Hali hii huleta ubaguzi wa kimya kimya dhidi ya wanaozungumza lugha nyingine, kama anavyofafanua Lungile Mshengu, mwanafunzi wa uhasibu katika chuo kikuu cha Johannesburg.
As someone born in the Eastern Cape, I had to learn English
Nikiwa mzaliwa Eastern Cape, nilihitaji kujifunza Kiingereza kwa haraka ili nipate kazi. Lugha ya Xhosa haiwezi kunipeleka mbali.
quickly in order to get a job. The Xhosa language alone couldn't get me far.
Lugha zinaweza kuunganisha au kugawanya. Kulingana na Padri Musa Malome, katika taifa lenye historia ya ubaguzi kama Afrika Kusini, lugha nyingi zinaweza kuchukuliwa kama daraja la usawa, lakini pia kama kuta zinazotenganisha.
Kama hatutajenga mfumo unaoendeleza usawa wa lugha zote, basi hilo tutakuwa tumetengeneza mgawanyiko wa kimya kimya baina yetu.
Lakini pia kuna matumaini. Mashirika mengi ya kijamii, wasanii na vijana wamekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza matumizi ya lugha zote kama chombo cha kujenga mshikamano. Mpenzi msikilizaji, katika makala yetu leo tumetambua kuwa lugha si maneno tu ya kutamkwa, bali ni sauti ya utambulisho, chombo cha mawasiliano na daraja la kujenga jamii jumuishi. Afrika Kusini kwa kutambua lugha 11 rasmi imeweka msingi wa usawa wa kitamaduni na kijamii. Lakini kama tulivyosikia kutoka kwa wananchi na wataalamu, bado kuna changamoto kubwa za utekelezaji, hasa kwenye mfumo wa haki, elimu na ajira. Tumegundua pia kuwa kujua lugha mbalimbali si tu faida binafsi, bali ni nyenzo ya kuvuka mipaka ya ubaguzi, kuleta mshikamano na kuimarisha maelewano miongoni mwa watu wa jamii tofauti. Hivyo basi, kazi bado ipo kuhakikisha kuwa lugha hizi zote zinapewa nafasi sawa, si kwa maandishi tu, bali kwa vitendo. Kwa sasa swali linabaki, je, Afrika Kusini itaweza kutumia urithi huu wa lugha kama chombo cha kuunganisha au itaendelea kushuhudia mgawanyiko unaovaa joho la usawa? Mimi ni Bryson Bichwa na huo ndio mwisho wa makala hii. Asante kwa kufuatilia.
Asante sana. Ndio hali ambayo inajitokeza katika hatua hii, msikilizaji, na wakati huo basi, iwapo una tafakari yao, anaelekea katika hatua ya kuweza kupokea Ziba mkonga, alafu baadaye tuwe tunatamatisha. Katika kiziba mkonga cha siku ya leo, ukweli mchungu kwa kiongozi yeyote wa siasa, taasisi au dini, kaa ukijua kwamba zaidi ya asilimia 75 ya wanaokupigia makofi, kukuimbia, kukusifia na kuchekea mbele yako wanazungumza kinyume nyuma yako. In fact, adui zako ndio hao. Sijui kama unanipata kwenye kiziba mkonga cha siku ya leo kwamba ukweli mchungu kwa kiongozi yeyote yule, au wa kisiasa, taasisi ya au dini, hata hii tasnia ya wanahabari, hata hii tasnia ya wanahabari, kaa ukijua kwamba zaidi ya asilimia 75 ya wanaokupigia makofi, kukuimbia, kukusifia na kukuchekea mbele yako, hao mashabiki wanazungumza kinyume nyuma yako. In fact, adui zako ndio hao. Complicity of human nature. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.